Aliguswa na kazi. Haleluya. Hebu nifungulie Isaya. Tuone mtu aliyegusa moyo wa Mungu. Isaya 38.
Haleluya.
Isaya 38. Na mmoja aliyegusa moyo wa Mungu. Nataka nisome hicho kifungu.
Biblia inasema Isaya 38.
Ndio.
Haleluya. Kila mmoja amefika.
Kila mmoja amefika hapo Isaya 38.
Kuanzia mstari wa kwanza. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme, akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala utapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana. Hezekia akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeona machozi yako, tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Tuendelee.
Endelea 6.
Biblia inasema, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu aliyeamua kugusa moyo wa Mungu. Akaamua kwa kazi ambayo anaifanya, ninaifanya kabisa kwa moyo wangu wote hadi niguse huo moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hezekia alikuwa ni mfalme. Hakuwa mtu tu kama mimi na wewe. Alikuwa mfalme, alikuwa kama vile tuko na Ruto. Hezekia alikuwa hapo. Na Hezekia akiwa mfalme alikuwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Bwana alikuwa amemweka katika nyanja nyingi za kazi.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maandiko yanasema ya kwamba Hezekia akatenda kazi ya Mungu.
Yo.
Lakini ikafikia siku moja, Hezekia akaugua kama vile wanadamu wa kawaida tu wanaugua.
Yes. Yo.
Vile tu mimi na wewe tunaweza kuugua. Hezekia akaugua.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.